Closing remarks, key observations, vote of thanks, and final Duʿā by KCIT officials.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحا الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله عنا سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba ametuwezesha tukawa ni wenye kufanikisha jambo hili ambalo kwamba tumelianza kutoka Friday, kwani huo wote si uwezo wetu, bali ni uwezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah sitorefusha kwa sababu watu nadhani wako na njaa. Kwa hivyo inshallah mimi nimeambiwa inshallah nizungumze kwa niaba ya maustadhi inshallah. Kwanza kabisa tunawashukuru maustadhi wenzetu ambao kwamba wametuitikia katika shughuli kama hii, na pia vile vile wanafunzi pia wametuitikia, wameweza kutufika kuweza kupata mafunzo kama haya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala maustadhi awalipe kheri, na pia wanafunzi pia Mwenyezi Mungu awajalie ni wenye kushika dini pia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atuwezeshe hii isiwe ni mara ya kwanza, basi ziwe mara nyingi, pengine kila mwaka tuwe ni wenye kufanya shughuli kama hii, ili iwe ni faida kwa wanafunzi kama hawa. Bila shaka wameweza kufaidika kwa yale ambayo kwamba tumekujia hapa. Kwa hivyo inshallah, kama wanafunzi, pia yale ambayo kwamba mnaweza kuyapata hapa ili muweze kuyatumia katika maisha yenu. Mpaka hapa takomea. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wakati mlikuja mimi ndio niliwakaribisha, si ndio? Na nikasema kwanza vile Abdullah amevaa hiyo kofia nilisema sitaki. Kwa hivyo my first observation ni kwamba kuna kitu mnafaa kwenda kurekebisha. Sawa? Niliwaambia mimi ni security officer, sio? Si nimewachunga vizuri? Kuna yeyote alitoka nje ya gate? Nataka kuona nani alitoka nje ya gate. Lakini kuna wenye walikuwa wanaenda kule juu, wakina Hadija. Sawa, hiyo najua na niliwaona. Sawa? Na kuna mwenye pia nilishika na simu na nikamnyang'anya. Sawa? Lazima niseme observation zangu, si ndio? Mimi sijasimama kutoa hotuba. Sawa? Lakini nimesimama kuambia kwamba nimeona kuna baadhi yenu ama baadhi yetu wenye tunafaa turekebishe tabia kidogo. Sawa? Ukitaka kuishi vizuri katika maisha, kuwa mtoto mtiifu. Okay? Kuwa mtoto nini? Mtiifu. Ukiwa mtoto mtiifu, kila mtu atakupenda. Sawa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa alileta dini ya Uislamu na Makureish ambao kwamba walikuwa ni wanafiki na wale ambao kwamba walikuwa si Waislamu Walipinga, walimpiga vita, sio kwa sababu ya dini, lakini hawakumpiga vita kwa sababu ya tabia zake. Sawa? Na sisi tumeambiwa hapa na ustadha, ukiamka wewe ni Muislamu, ukilala wewe ni Muislamu. Kwa hivyo pia Uislamu unatufunza nini? Tabia nzuri. Tumesema tu usikae kwa ukuta, angalia wengine wamekaa kwa ukuta. Na nimesimama hapa na wananiona. Sawa? Tulisema tusivae mavi, angalia Sheikh amevaa mavi hapo. Okay? Hizi ni tabia ambazo kwamba ukiambiwa hauambiwi kwa ubaya. Sisi wenyewe tunatembea tembea Nairobi kila siku, unajua tuko Kiambu eh? Sisi ambao kwamba tunatembea Nairobi kila siku, ukionekana umevaa kofia hivi, unaonekana ni jambazi. Wewe unavaa huku kama fashion na unafurahia kuvaa. Sawa? Ama saa zingine tunavaa kwa sababu ya baridi. Usiku nilikuwa sizuii mtu kuvaa mavi, ni kweli? Ama kuna yeyote nilizuia kuvaa mavi usiku? Tulikuwa tunavaa kwa sababu ya nini? Baridi. Lakini ukiwa for example kwa class hivi, tulisema mpaka kwa ile form tuliwapatia muvae kanzu. Lakini kama jana nyote hamkuwa na kanzu. Okay? So always, jana Sheikh Hassan aliwaambia listen to what? Listen to what? Understand. Don't listen to what? Exactly. So kama mlinisikiza mka understand, then hamngekuwa tunazungumza mambo, ningekuja tu niwaambia asanteni sana mmekuja kwetu na tunasikia kulia juu mnaenda, na ni kweli tutalia. Kusema kweli ile chakula tulikuwa tunakula pale hatuili tena. Hatuili tena bana. Lakini pia hivyo tumefurahi vile mmekuja, na mkitoka hapa najua labda umeona kuna mapungufu kidogo. Mapungufu huwa iko kila mahali, sawa, na hakuna mwenye amekamilika. Live here with the positive side, not the negative side. Tuseme huko kulikuwa na kijamaa kilikuwa kikiniona, mkimuona tu mnashtuka tu hivi mnakimbia. Ni kwa sababu yenu. Maanake tuliwaahidi wazazi wenu kwamba tutafanyaje? Tutawachunga. Na leo inshallah mkiondoka mkirudi nyumbani, kila mzazi aone mtoto wake amerudi salama salimini, atasikia raha. Kesho tukisema muje, si mtakubalishwa kuja? Kuna yote amevunjika mguu? Nataka kuona. Kuna yote? Hakuna. Kuna mwenye anaumwa na kifua. Alioga na maji baridi ile siku. Si ndio? Kwa sababu hamku listen to understand. Sawa, pole lakini. Sijasema hiyo ndio sababu. Okay? Kwa hivyo mkienda nyumbani mwende mkiwa watoto watiifu. Nao mashehe wote wamekuja kuanzia siku ya kwanza. Hizo adhkar mmekuwa mkifundishwa asubuhi. Muendeleze. Hizo ndizo zitawasaidia katika maisha. Uislamu ni mfumo wa maisha. Kila kitu yenye unafanya, aidha uko peke yako, mko na nani, jua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Sawa? Sasa najua nachukua kidogo tu, kidogo. Kuna mzee mmoja alipatia watoto wake mayai matatu. Alikuwa na watoto watatu. Akawapatia mayai mangapi? Matatu. Kila mmoja lake la. Alafu akawaambia endeni, mtu ajifiche mahali haonekani na mtu. Kila mtu avunje yai yake. Alafu akuje. Wewe uende mahali utaenda. Sawa? So wakaenda. Wawili walivunja, mmoja hakuvunja. Baba akamuuliza, "Wewe umevunjia wapi?" Mimi niliingia mahali kuna giza, nikazima taa zote, nikavunja, hakuna mtu aliniona. Wewe ulifanya nini? Mimi niliingia kwa shimo. Ehe, hakuna mtu aliniona. Na wewe kwa nini hukuvunja? Akasema mimi sikuvunja maanake niliangalia kando, nikaangalia kwa giza, nikaangalia kwa shimo, nikaangalia kwa msitu. Nikaona ni kweli hakuna mtu ananiona. Lakini nilipoangalia juu, niliona Mungu ananiona. Sawa? Kitu najaribu kusema ni mahali yoyote pale uko, wakati unataka kufanya kitu yoyote mzuri ama mbaya, jua Mungu anafanya nini? Anakuona. Okay? Sisi tulikuwa hatujapangiwa hata program na ustadh, lakini tulipatiwa duties. Sawa? Duties. Na ustadh ako pale. Asimame hapa aseme Kwambia wewe uchemshe mayai au kuchemsha. Kama kuna mtu alikula mayai yenye haijaiva, aseme tu. In fact hata mlikuwa mnakula mayai zimeiva kabisa, si ndio? Ile hasira ustadhi amesema nichemshe mayai, nachemsha, naweka kuni tu, naweka kuni tu. Sawa? Chai tuliahidi mtakuwa mnakunywa at this time na ika happen hivyo. Leo ili happen tu mmechelewa kunywa chai, mliambiwa mfanye nini? Usafi tu wenyewe by the way, ungechafua compound ya nyanya. Si ni kweli? Aseme kesho tunataka kuja hapa, aseme hapana, msikuja, watoto hapa ni wachafu. Na hata yeye mwenyewe amesema, si mlisikia akisema mkue nini? Alisema mkue nini? Na sasa hiyo usafi, yeye alikuwa mkiambiwa na usafi msafishe. Ehe, huo ni Uislamu. Unawafundisha kwa nini? Kuwa watu wasafi. Sawa? Hiyo ni duties ustadhi alitupatia na sisi tumekamilisha. Ustadhi ndio alikuwa anafaa kuja kusimama hapa, lakini ameona songa mbele wewe, ongea. Na ndio mimi naongea hapo. Unajua sasa sisi tunakuwa na shida moja. Tunapenda kuongea sana. Kwa hivyo ustadhi, najua mko na njaa na tumefurahi nyinyi kuwa hapa, na inshallah tukiwaita tena msikatae kuja. I'm very sure mume benefit, ndio? Si hata jana tuliwaekea TV mkaona. Nani aliwahi fikiria kutakuwa na TV ya ukuta? Ati TV tunaonekana kwa ukuta hivi. Wewe angalia hiyo ukuta uliona ikiwa TV. Eh? Si ndio? Na mkasikia raha, si ndio? Kuona TV kwa ukuta, si ndio? Pia mkaonyeshwa madhara ya watu kuvuta sigara, si ndio? Watu kunywa pombe. Sheikh wetu Sheikh Hamis nimesikia pia akizungumza, amewaambia kuhusu hizo vitu zinatoa moshi, si ndio? Hizi zote si ati hatuwapendi, tunawapenda. Okay? Na hatutaki mfanye nini? Mpotee. Maisha wewe ndio unajitengenezea mwenyewe. Hakuna mtu mwingine atakutengenezea maisha. Wazazi wenyu watawasomesha, alafu baadaye wawawache. Kwa hivyo kwa hayo mengi na marefu na machache, nasemaje? Kwa niaba ya KCIT, that is Kikuyu Council of Imam and Teachers, tumefurahi kwa kuweza kuwaita na mkatuitika. Asanteni sana, na mkienda nyumbani mwasalimie wazazi wenu, mwambie tunawapenda sana kwa kukubali kutupatia watoto wao. Sawa? Asanteni sana. Masheikh zetu pia tuwarudishie shukurani kwa kutoka all the way from Gathanga. My friend, Gathanga ni mbali, mimi nishaenda Gathanga. Gathanga ni mbali, lakini wamekuja. Si unaona ndio hao? Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawapenda. Walipoambiwa kuna watoto wenye hawasikilizi wazazi wao, wakasema sisi tunakuja kuongea mambo ya watu. I'm very sure mkitoka hapa mwenye alikuwa asikilizi mzazi afanye nini? Si mnajua umuhimu wa kusikiliza wazazi? Si ndio? Msikilize wazazi wenu. Kama wewe kwenyu wewe ndio Muislamu, mzazi wako si Muislamu, enda umsikilize mzazi wako. Mzazi. Kama mzazi wako ni mzee ama mzazi wako ni Gen Z, enda usikilize mzazi wako. Sawa? Mko pamoja? So mashehe wetu wametoka huko Gathanga, wakaeka, wakaweka, wakatuletea umuhimu wa kufanya nini? Kuwatii wazazi. Si wanafaa hata kuambiwa, mnafaa hata kuambiwa, mwambie, mtawaambiaje? Waombeeni hata dua. Mtaombea dua gani? Ama mwaombea kimoyomoyo? Juu tumbo zinashindwa kutoa. Na mzee wetu pia yeye tunamshukuru sana kwa kuweza kuja. Ametuambia pia umuhimu wa drugs, si ndio? Na mambo mengine mengi ametuambia, na pia ametupe mbegu twende tupande ndio tukumbuke siku ya leo, sio? Sawa? Kama ustadhi wetu pia tusiwasahau, tuwasikilize, wamekaa wakatufikiria na sasa hivi tuko sawa, si ndio? Sasa hivi tuko sawa. Wa Madina watamheshimu Ustadh Abubakar. Wa Madina watamheshimu Ustadh Abubakar, sio? Wa Mustaqimu watamheshimu Ustadh Abdallah. Sawa? Wa Karai watamheshimu Ust. Juma na Ustadh Abdallah, si ndio? Na Wakanyanjara watamheshimu nani? Of course mzee wetu Mzee Abdallah kiongozi, si ndio? So asanteni sana. Ust. Juma najua nimerefusha, lakini nashukuru pia.
Alisema niongeze sasa wanawa yangu inaanza. Naweza kuwapatia mbegu siku. Haya, wakati mnapatiwa mbegu na mimi naanza wanawa yangu itaisha saa ngapi? Saa 10, sio? Haya, mimi na bado haijaingia.
Tuliingia hapa tukakaribishwa na tukafanya dua. Mimi pia niwashukuru. Hakuna, sidhani kama kuna mtu tumesumbuana na yeye sana hapa. Watu wote hawajatoka huko nje ya gate, watu wote wameattend classes, hakuna mtu mwenye ametoroka karudi home kabla ya siku kuisha. Kwa hivyo pia mimi niwashukuru, na kabla hatujatoka hapa program tukimaliza kula vile tulikuja, baada ya kula itakuwa alasiri imefika, tutaswali. Hakuna mtu kujipeleka home, tunatoka hapa. Nyinyi ndio mlisema tutoke saa 10 na kumbe ndio saa 10. Na vile mlisema tuongeze siku, tutaambia wazazi wenu siku nyingine inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia tutaongeza tukae zaidi. Kwa hivyo tukimalizia ustadhi wetu tutatia tu Sheikh Hamis, imefika wakati muhimu kidogo tu tutiliwe dua Fatiha kwa wazee wenye wametangulia na dua, alafu tumalize.
Utakata tu hivi akimaliza, sawa? Katikati hivyo hapo katikati, hapa tu unaona
Tukipatiwa mbegu ndo tukue tunaelekea inshallah. Kimya kimya kimya. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad,
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء لجميع من النار، واغفر لهم وبركات لهم واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل منا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله.
والسلام
Chai ya kwanza Youth Seminar. Mpishi wenu hapa ni mimi hapa. Sasa
By KCIT. Ama namna gani?
You can start talking again.
I can start. Yes. What am I supposed to say? Hizi ni kuku. Kuku za wanafunzi. Wanafunzi wenye wamekuja seminar ya 3 days.
3 days.
Yeah, imeletwa kwenyu na KCIT, yani Kikuyu Council of Imam and Teachers. Yes.
Umeamua kuku wamalize na kuku.
Wamalize na kuku. They will finish in style. Yes.
Sisi ni kumshukuru Mungu na shukrani lakum kwa wale ambao wameshirikiana na sisi kufanikisha shughuli, atujaze na atujalie yale ambayo tumefanya hayo katika mizani yetu siku ya
Mashallah.
Amen.
Kiyama.
Amen.
Shukran wa jazakumullahu khair.
Amen. Afwan.
Afwan.
Shukran ya habibi.
Twakumbusha maulama, enyi muloachiwa umma, Enyi muloachiwa umma, mtuambie yale Mtume kasema, mtufundishe yale yaliyo mema.
Mtuambie Mtume kasema, mtufundishe yale yaliyo mema.
Umma wafurahi sana kuona mnapendana, roho zinauma sana pale mnapogombana.
Umma wafurahi sana kuona mnapendana, roho zinauma sana pale mnapogombana.
Sote ni kitu kimoja, watoto wa baba mmoja, kitabu chetu kimoja na dini yetu ni moja.
Sote ni kitu kimoja, watoto wa baba mmoja, kitabu chetu kimoja na dini yetu ni moja.
Msifate tamaa za dunia, mtakwenda kuungua pale mnapoiona aibu ndugu zenu kutuambia.
Msipate tamaa za dunia, mtakwenda kuungua pale mnapoiona aibu ndugu zenu kutuambia.
Ni vyema tushikamane na mikono tupeane, na wala tusigombane, huruma tuoneane.
Ni vema tushikamane na mikono tupeane, na wala tusigombane, huruma tuoneane.
Enyi wanadamu, sisi ni ndugu wa damu, wa baba yetu wa damu, ugomvi kwetu haramu.